Joseph Magufuli. Mtazamaji, kuna nderemo, vifijo, watu wanalia, wengine wanapiga makofi, wengine wanaimba kiushujaa kwamba shujaa, shujaa, shujaa umetoka, na wanaopiga nderemo wanashangilia ushindi wake, namna ambavyo alibadilisha Tanzania, namna ambavyo alikuwa ni mwana mapinduzi wa kweli, namna ambavyo alifanya Tanzania watu wakaitafsiri katika nchi ambayo si maskini, bali ni nchi ambayo sasa imeinuka kiuchumi. Wengine wanapiga push up, unaweza kaona tuonane paradiso, tuonane paradiso, penye mji wa raha. Chato, bango linanionyesha Chato, Chato, bango linanionyesha Chato. Tunaingia Chato. Ama kwa hakika Rais Dr. John Pombe Magufuli ataendelea kukumbukwa zaidi. Bango linanionyesha Chato, na mtazamaji unaweza ukaona pule katika eneo la bango wananchi wakiwa wanakimbia kuhakikisha kwamba nao wanashiriki katika kuhakikisha kwamba mwili wanaufikisha nyumbani kwa makazi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Watu ni wengi kweli hapa Chato. Simanzi imetawala, huzuni imetawala, simanzi, huzuni imetawala eneo la Chato. Chato wanalia, Chato wanaumia, Chato wanapokea mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Chato, Chato nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli. Aliondoka hapa akiwa mzima, lakini sasa anarudi akiwa azungumzi, akiwa asemi chochote. Wanachato wanapunga mikono yao juu kwa ishara kwamba wamehuzunishwa na kifo cha jemedari wao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwana mapinduzi aliyebadilisha Afrika, aliyesababisha Watanzania wakaonekana ni watu wa muhimu sana katika bara letu la Afrika. Ama kwa hakika tunahuzunika, ama kwa hakika tunayo majonzi. Kuna wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wamelala kabisa kwa masikitiko makubwa, masikitiko makubwa, wamelala. Oh, Mwenyezi Mungu tusaidie, Mfalme wa utukufu, Mwenyezi Mungu tusaidie. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania, Mwenyezi Mungu ikumbatie Tanzania, Mwenyezi Mungu itazame Tanzania, Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Tunakutazama wewe Mwenyezi Mungu, tunakuangalia wewe Mwenyezi Mungu, tunakutazama wewe Mwenyezi Mungu. Wewe ni kila kitu katika maisha yetu sisi wa Tanzania. Angalia namna ambavyo Watanzania wameumia. Mwenyezi Mungu, tufariji Mwenyezi Mungu, tupe nguvu ya kupita, tupe nguvu ya kuvuka. Na mtazamaji, tukiwa tunaendelea na matangazo haya, mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ndivyo ambavyo unaingizwa hapa Chato.
Na wakazi wa Chato wanapokea mwili huu kwa majonzi makubwa sana. Mahakika neema ya Mwenyezi Mungu atusaidie Watanzania. Wengi wameumia, wengi wanakimbia kuhakikisha kwamba wanasindikiza Dr. John Pombe Magufuli. Shule aliyosoma Dr. John Pombe Magufuli, shule hii ipo hapa, Dr. John Pombe Magufuli, shule hii ambayo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Bango linaandika, linaonekana pale, baba yetu mwadilifu, Wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo linaonekana likiwa limeandikwa kabisa kwa uzuri kabisa. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli ukiwa unazunguka katika barabara mbalimbali katika wilaya hii ya Chato, Chato mjini. Kisha kabisa wananchi nao wanatoa heshima zao za mwisho, vilio likiwa bado vimetawala katika baadhi ya maeneo. Tunaingia sasa mtaa wa Sokoni, mtaa wa Sokoni hapa Chato, mtaa wa Sokoni. Tunaingia katika mtaa wa Sokoni, wananchi wapo tu, wengine wameshikwa na butwa, hawajui cha kusema wala hawajui watazungumza nini, kina mama wakiwa wanalia na kuomboleza. Wananchi wa Chato wamejitokeza barabarani, wengine wanapunga mikono, wengine nyuso zimejaa majonzi na masikitiko sana. Majonzi na masikitiko sana imetawala katika nyuso za watu hapa. Badilika. Ama kwa hakika Chato imebadilika, mtazamaji. Rais huyu ni rais ambaye kila mmoja alikuwa anamgusa kwa namna yake. Ukimwambia mtu ajieleze, mwingine anaweza kushindwa kujieleza, lakini ni rais wa watu ambaye leo ameletwa katika eneo lake, katika sehemu alipozaliwa, lakini hawezi kuzungumza tena. Angekuwa na mamlaka, angenyosha mkono pengine akamwambia Wanachato, nipo hapa, lakini kamwe hawezi kusema tena. Amelala, amelala, amelala Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza ukamwona mama pale, dada pale akiwa analia na kuomboleza kabisa. Naam, akiwa analia. Bango limeandikwa baba yetu mwadilifu, Wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo limeandikwa hapo.
Mwango, mwango, mwango. Hizi zipande, hizi zipande, zipande hivi, hizi zipande, zina drop kule. Pandeni hivi.
Wengine wanasema kwamba mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala kabisa. Ndivyo ambavyo wanazungumza, mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala. Ndivyo ambavyo wanazungumza Wanachato. Kama ambavyo nilikujuza mtazamaji kwamba kwa sasa na mtazamaji ni kwa sasa Wanachato huzuni imewatawala, huzuni imewatawala Wanachato na wajui cha kufanya. Zaidi ya yote kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu. Taifa la Tanzania linaendelea na Mwenyezi Mungu akiwa bado anatuongoza, na tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri, kwa sababu yupo Mungu ambaye anatuwazia mema, anatuwazia mema. Jeshi, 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 jeshi. Kanisa ambalo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akifika Chato, basi lazima afike katika kanisa hili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Lakini leo anapita pembezoni mwa kanisa hili akiwa hawezi kuzungumza kitu. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kesho yetu itakavyokuwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tunatumai kwamba bado anaendelea kutufunika sisi wa Tanzania, bado anaendelea kutuwazia mawazo yaliyo mema, na bado ameendelea kutukumbatia. Tutavuka tukiwa salama, maana Tanzania ni ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaona pale msafara ukiwa bado unaendelea. Tumepita katika maeneo mbalimbali hapa Chato na msafara bado ukiwa unaendelea, na kisha baadaye tutaelekea nyumbani kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.